Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili tena ya leo ambaye Mungu ametupa neema ya kuwepo kwenye nyumba ya Mungu. Kila mmoja uliokuwepo hapa na unayetufuatilia kwa njia ya mtandao wa kijamii, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, najua Mungu wa mbinguni huko huko atakugusa, atafanya kitu. Tuna kichwa cha somo ambacho tunasema usiogope, kufanikiwa ni lazima. Usiogope, kufanikiwa ni lazima, ni lazima. Tukiwa na Mungu hatutaki kuogopa jambo la aina yoyote. Yaani ukiwa na Mungu hatutaki kuogopa jambo la aina yoyote. Kwa maana Mungu akutupa roho ya uoga. Akutupa nini? Roho ya nini? Roho ya nini? Akutupa nini? Akutupa roho ya uoga. Hebu sema tena roho ya uoga. Sema tena roho ya uoga. Mungu wa mbinguni hajatupa sisi roho ya nini? Ya uoga. Ametupa roho ya ujasiri. Hebu sema tena ya ujasiri. Kwa hiyo usiogope kitu cha aina yoyote, yaani kitu cha aina yoyote haitakiwi kufanya nini? Ukiogopa, maana hakutupa moyo wa nini? Wa uoga, bali alitupa moyo wa ujasiri. Tunajifunza kwa waliotutangulia. Waliofanya nini? Waliotutangulia. Na tukijifunza kwa wale waliotutangulia, kuna mambo mengi ambayo waliyafanya, lakini kwa sababu walimtegemea Mungu, na walipomtegemea Mungu wa mbinguni akawainua sana, akawainua sana. Tuna mfano tu, tunaenda vizuri kwa baadaye. Mfano tu tunaweza tukaona kwa sababu Yusufu, kwa ile misukosuko aliyokuwa amekutana nayo, ile misukosuko aliyokuwa amekutana nayo. Kwa mfano kama angekuwa na moyo wa uoga, nadhani asingeweza kufanya jambo la aina yoyote, asingeweza kufanya jambo la aina yoyote. Alafu na kwa mtu wa Mungu haimaanishi kwamba wengi wanategemea sana kwamba uanze tu hivi, uanze tu hivi vizuri, utanuka na inaanza yani kama ueleweke eleweke, kama ufanye nini? Yaani inakuwa kama haieleweki eleweki. Lakini ndio mambo yanakwenda. Hebu sema tena, ndio mambo yanakwenda. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba tuna miezi 6 ambayo imebaki hapa ili tuingie mwaka mwingine. Nataka nikwambie kwamba Mungu ambaye ataenda kuachilia neema kwenye maisha yako. Utakwenda kupanda kitu kidogo tu, lakini usiseme umevuna maradufu. Kwa nini umevuna maradufu? Maana umejifunza kwa waliotutangulia. Hebu sema nimejifunza kwa waliotutangulia. Hebu fungua kwanza kitabu cha Warumi kile. Fungua kile kitabu cha Warumi ile sura ya 15 na mstari wa 4 pale kidogo. Hebu tuangalie kitu nani, tuangalie kitu fulani pale. Ile kitabu cha Warumi ile sura ya 15 na ule mstari wa 4 nani tutasoma pale. Kwa hiyo tunajifunza kwa waliotutangulia. Hebu sema tena waliotutangulia. Hebu sema tena waliotutangulia. Sema tena kwa nguvu, sema waliotutangulia. Kwa hiyo tukijifunza kwa waliotutangulia, nataka nikwambie kwamba hatua zetu zitabadilika. Tutafanya hii Biblia ni kama katiba, kama nini? Katiba vile. Kwa hiyo ile ndio inakupa utaratibu. Ukitaka kubarikiwa inakuwa hivi. Ukitaka nani kupigana vita ushinde inakuwa hivi, inakuwa hivi. Kwa hiyo ni kama nini? Katiba. Hebu sema ni kama katiba. Nani soma?
Kwa kuwa yale yaliyotangulia kuandikwa
Nasema kwa kuwa yaliyotanguliwa kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
yaliandikwa, hebu sema yaliandikwa ili kunifundisha mimi. Rudia tena.
Andikwa ili kutufundisha mimi.
Rudia tena.
Yaliandikwa ili kutufundisha mimi.
Rudia tena.
Yaliandikwa ili kutufundisha mimi.
Twende.
Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Ili kwa saburi na faraja tupate kuwa na. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na sababu ya kutumaini kwamba Mungu wa mbinguni anafanya jambo siku ya leo. Sema tena anafanya jambo siku ya leo. Sema tena anafanya jambo siku ya leo. Sema tena anafanya jambo siku ya leo. Pigie tena Mungu wako makofi. Mwambie usidharau, usifanye. Usifanye nini? Usifanye nini? Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuhubiria wewe hapa. Baadaye saa 11 nahubiria watu 200 kwa njia ya mtandao. Wameniomba, yaani wameniomba, wamenialika. Wengine sana sana wa Kongo, sana sana wa Kongo. Kuna clip nilituma pale kwenye nani, wameniomba sasa tunakuomba bwana pastor utuhudumie, ufanye nini? Ufanye nini? Saa 11 kamili nitakuwa online nahubiria watu Wana nini? Wana nani? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni, ukijiamini, Mungu wa mbinguni anaendelea kukupeleka kwenye viwango vingine. Mwambie unaweza usijidharau. Hebu sema tena usijidharau. Hebu sema tena usijidharau. Alafu jiaminishie huyu Mungu wako. Hebu sema tena ujiamini kwa ajili ya Mungu. Hebu sema ujiamini kwa ajili ya Mungu. Hebu jipige kifua, sema najiamini kwa ajili ya Mungu. Jipige kifua chako, sema najiamini kwa ajili ya Mungu. Sema tena najiamini mimi kwa ajili ya Mungu. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Mimi hapa na kauli moja tu. Na kauli nini? Na kauli nini? Moja. Nikisema kwamba umepata kazi, wewe kama ulikutana kwa mashine nyingine huko, wewe usikilize. Lakini mimi ninachojua tu kwamba kazi unapata. Basi mimi ninachokijua. Kama hujapata leo, mimi naamini kesho unapata. Kwani kitu kinachoshinda Mungu? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kuna madhabahu ambayo inasaidia watu. Sema itaanza kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mambo makubwa yatatendeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo huyu Bwana Paulo anatueleza kwamba haya maandiko haya ndio nani tunajifunza kwa waliotutangulia. Hebu sema tena, kwa waliotutangulia. Kwa hiyo waliotutangulia tunaona kabisa kwamba walipanda na walivuna. Kwa nini leo hatuvuni? Hebu jiulize swali kwamba kwa nini leo hatuvuni? Bwana Yesu sana. Tuseme tena, sema tena pamoja. Sema kwa nini leo hatuvuni? Sasa jibu tutakuja kulipata kwenye Mathayo. Twende Mathayo. Mathayo ile 13. Taratibu kabisa. Mathayo ile sura ya 3 ya 13 na mstari wa 4, wa 24 mpaka wa 27. Ile Mathayo ile sura ya 13. 13 na ule mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Hebu soma.
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akasema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema,
asema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyekuwa na mbegu njema.
aliyepanda mbegu njema
Aliyopanda mbegu njema
katika konde lake.
katika konde lake.
Lakini watu walipolala,
Asema watu walipolala,
akaja adui yake,
akaja
akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano,
adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akaenda zake.
Weka kitua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anaanza kutufundisha kitu kimoja, akasema mfano, akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda shamba lake. Hebu sema amepanda shamba lake. Na kwenye lile shamba lake akawa amepanda vitu vizuri, hebu sema na vitu vizuri. Lakini alipokuwa amelala, alipokuwa amefanya nini? Amelala, adui akaja nini? Wewe leo unaweza kuwa una imani ya kupata jambo fulani, lakini ukizubaazubaa tu hilo wazo utaondolewa, utabakia na wazo lingine. Utabakia na wazo nini? Utabakia na wazo nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kila kitu ambacho umekiamini, nataka nikwambie kwamba usipepese macho mahali pengine, hakikisha kwamba unakisimamia mpaka kinatokea. Hebu sema tena, kinatokea. Bwana asifiwe sana. Lakini ikifika mahali una mipango, alafu ile mipango akili yako inayumba yumba, unawasikiliza watu wasiokuwa na mipango, unawasikiliza sijui watu wanasema nini, nataka nikwambie kwamba ndio kupandiwa magugu wenyewe. Ndio kupandiwa nini? Ndio kupandiwa nini? Sasa yakishapandwa yale magugu, yakishapandwa yale magugu, chap, kinachotokea yanaanza kuzisukasuka ngano, yanaanza kusukasuka nini? Yanaanza kusukasuka nini? Sema tena, yanaanza kuzisukasuka ngano.
Anaanza kusukasuka ngano.
Sema tena, yanaanza kuzisukasuka zile ngano.
Kwa hiyo kitakachotokea pale ni zile ngano kuwa na mara nyingine zisizae. Zisifanye nini? Zisifanye nini? Sisi nani zisizae. Sasa uwe na macho. Wenzetu walikuwa na macho, wakaona kwamba kuna ngano zinaota na magugu zinaota nini? Sasa unakuta mtu mwingine una mipango lakini huna macho. Wewe kama kuna magugu yanaona. Kwa hiyo kama unasubiria kufanya nini kuvuna, unashangaa magugu yamezofisha zile ngano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu kwa mwanadamu, yaani toka sisi tulipookoka tu, tayari Mungu ameshatutajirisha. Tayari Mungu ameshatubariki. Lakini kwa nini atufikie hapo? Mwambie za usingizi. Sasa Yesu mwenyewe anasema tu walipolala walifanya. Kwa hiyo nataka kwamba mipango yako ilitokea, mwambie ikodolee macho. Bila kukodolea macho, bila kukodolea macho mipango yako, nataka kuondoa itakuwa ina paralyze. Ukiamka unasema, ukinani unasema, unafanya unasema, na huna muda wa kushughulika na mambo mengine, unashughulika mpaka litatokea. Sema litatokea. Hakuna mwanamke aliyekuwa na uchungu wa kuzaa alafu akaacha kuzaa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema hakuna mwanamke aliyekuwa na uchungu wa kuzaa akaacha kuzaa. Rudia tena. Yaani kuna vitu usivyovijua kama mtoto wa Mungu, usipojua haki yako, usipoijua, nataka nikwambie kwamba utatabika wakati sio mtu wa kutabika. Ndio maana yule mwana mpotevu akafikiria moyoni mwake akasema hivi, mbona nakaa katika hali ya utumwa wakati kuna watumishi wa Mungu wanakula kushiba? Akasema mimi nitarudi niwe mtumwa. Ile nini? Aliporudi kule, aliendelea kuteseka na njaa. Shika kichwa chako, sema leo mimi mfahamu wangu unabadilika. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Haiwezekani sisi tuliookoka alafu nani watu wasiomjua Mungu wanafanikiwa, alafu sisi tunakuwa chini. Sema mimi nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu wa giza wako serious kuliko watoto wa Mungu, kuliko watoto nini? Wako nini? Wako serious. Sisi watoto wa Mungu kila siku wote kusengenyana. Ni kwa nini? Lakini wao wana umoja. Kwa nini? Wakisema kwamba leo tukamroge fulani kichwa kivimbe, wanashirikiana wote nguvu nguvu moja. Lakini wapendwa, waambia kwamba tunafunga hapa tukutane. Vitabu. Kila mmoja anaanza kutoa uzuri. Unajua? Mimi na hivi, mimi hivi, mimi na hivi. Wachawi wenyewe hawataka uzuri. Wanasema ukitoa tu uzuri tunakuja tunakula mtoto wako. Kwa kila mmoja anakuwa busy kuhakikisha kwamba lile jambo wanafanikiwa. Wanafanikiwa. Sasa kama Yesu mwenyewe anatuambia kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyopanda mbegu kwenye, akapanda mbegu za ngano vizuri kwenye konde lake. Anasema tu kwamba alipolala adui akaja akampandia nini? Magugu. Kwa hiyo utakuta mpendwa ana mipango mikubwa ameandika kwenye daftari lake, alafu baada ya muda mchache ile mipango anaanza kuivuruga yeye mwenyewe, anaivuruga. Anaanza kufanya nini? Anaanza kuivuruga. Kisa nini? Mwambie wenzako magugu. Rudia tena, sema magugu. Sema tena magugu. Kwa hiyo tukatae usingizi wa kipepo. Usingizi wa nini? Tukatae nini? Sio usingizi wa kulala kama unavyofikiria wewe. Una kazi ya kufanya, unaacha kufanya ile kazi yako, unaanza kuhangaika na vitu ambavyo havikusaidii. Huko ni kulala nini? Ni kulala nini? Ni kulala nini? Usingizi. Hebu mwambie mwenzako usingizi. Rudia tena, sema usingizi. Lakini kwa Yesu, toka Yesu alipokuja, hatukutakiwa sisi tupite tena kwenye maisha ya dhambi. Hatukutakiwa. Ndio maana anasema alipokombolewa pale msalabani alimaliza kila kitu. Lakini shida yetu tunamtaja Yesu, tunamtaja nini?
Mdomoni. Unajua? Lakini tungekuwa tunamtaja Yesu tukiambatanisha na matendo, hakuna mtu alikuwa anachelewa kuja kanisani. Yaani unampenda Yesu alafu umeambatanisha kabisa na nani na matendo, una shauku kwenda kuonana na mpenzi wako yani wa maana kabisa yuko ndani yako, utachelewa. Tatizo letu ni kwamba tunakuwa hatujui tunachokifanya. Lakini ukitaka uanze kuona huyu Yesu anatembea kwenye maisha yako, baraka zake zinamiminika, hatua zako zinaendelea mbele, hakikisha kwamba uko serious. Utaanza kuona hatua zako zinaendelea mbele usiku na mchana. Amen. Lakini kwa mfano kama leo, kitu ambacho kinamaliza sana watu, kinamaliza nini? Yaani wana mambo ya watu ndani ya mioyo yao kuliko kuwa na mipango yao. Kuliko kuwa nini? Na mipango yao. Mtu nashangaa yuko India kule. Anafahamu kabisa kwamba anasuka nywele gani, anavaa nguo gani, anafahamu. Sasa inakusaidia nini kama mtu wa Mungu? Ukiamka asubuhi tu watu kwenye Facebook, kwenye mtandao wako kule, unaanza kumfuatilia mtu. Inakusaidia nini? Uliza mtu anakusaidia nini? Hakusaidia kitu chochote. Nataka kugundua kwamba na shetani anajua kabisa kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho, atakachokifanya ni kuwaletea watu roho za masengenyo, za kutafiti. Yaani unahangaikia vitu ambavyo havikusaidii. Yaani unakuta unamjua mtu kuliko hata kujijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa vizuri? Jipigie makofi. Sema nakataa kulazwa kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema nakataa kulazwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kulazwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Jipeleleze kwamba kwa nini napita kwenye hili, kwa sababu gani? Mungu atakwambia unapita kwenye hili ni kwa sababu hii na hii na hii. Fanya hivi, fanya hivi ili utoke hapo. Lakini sasa huo muda hatuna. Tufanye nini? Hatufanye nini? Hatuna, ni kwenye mtandao tu nabii, ni kwenye TV tu, ni kwenye nani? Ni Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema Mungu wa mbinguni nisaidie. Sema tena Mungu wa mbinguni nisaidie. Kwa kweli tukifuatia kuna shida. Utakuta mtu analala na redio inaomba, analala na redio na nani inasoma, akikaa sebuleni anaangalia TV mahubiri. Lakini bado shida ni nini? Shida nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kwa kweli nataka nikwambie kwamba kama hujatafuta kwamba shida ni nini, shida ni mwambie kama hujatafuta shida ni nini, mwambie wenzako magugu yataendelea kuisukasuka ile milango. Utaendelea kufanya nini? Utaendelea kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Hebu sema tena Bwana Yesu nisaidie. Sema ninatoka kwenye hayo magereza kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema natoka kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema natoka kwa jina la Yesu Kristo hai. Katika watu, hebu sema katika watu ambao hatutaki kuonewa, sema ni mimi hapa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema nakataa hiyo roho ya kuonewa kwa jina la Yesu. Sema na usingizi wa kipepo nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Ndio maana Habakuki akasema kwanza kwamba mimi nitasimama kwenye zamu yangu hapa, yaani hata panuka hata yumba atafanya nini, mpaka msikie Bwana amesema. Mpaka Bwana afanye nini? Nataka nikwambie, na sisi tukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atakuja atakwambia, mwanangu, shida iko hivi na hivi, wewe fanya Nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema sitayumba, sema sitatetereka, sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema Mungu yuko pamoja na mimi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Tena Yesu ukienda katika kitabu cha, hebu malizia soma wa 26. Soma mstari wa 26 hapo hapo. Kabla.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Sema alipopanda pale, alipolala, akasema ngano zile zikakua, zilipokuwa yakaonekana magugu. Wewe sema tena yakaonekana magugu. Sasa hicho ulichokipanda kitastawi alafu kuna magugu. Eh? Umepanda nani mpunga pale, magugu yametawala pale. Nani huo mpunga ukazaa. Sasa ndio tunachotukuta sisi watoto wa Mungu. Hebu sema leo, Baba, katika jina la Yesu, yoyote yule aliyozoea kuja kupanda wakati nimelala, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka fyeka, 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 sema namkamata aliyopanda magugu, sema nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa kwa jina la Yesu. Japokuwa Yesu alisema using'oe, atakuja kung'oa mwenyewe. Unajua kwenye shamba lake mwachie yeye, kwenye shamba lako useme kwenye shamba langu nang'oa. Sema basi, mbona unanyamaza kimya? Sema mimi kwenye shamba langu nang'oa. Sema tena nang'oa. Sema tena nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Sema nang'oa kwa damu ya Yesu. Sema mwaka huu lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Pigia Mungu wako makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwambie mwenzako usiogope. Sema nakataa usingizi. Sema tena nakataa usingizi. Kusahau mipango yako, umelala usingizi. Umelala. Usahau nini? Usahau mipango yako. Usahau malengo yako. Kuna mahitaji matatu hapo, umeyasahau yale mahitaji ya usingizi. Umelala usingizi, umelala. Lakini kama ungefuata yale maagizo niliyokupa kwamba wakati unalala unashika, wakati unaamka unashika. Nikisema hivi hapa, nyosha mkono wale wanayefanya hivyo, unaweza kupata watu wawili au watatu. Yaani kama tulivyokubaliana bwana, mimi nachukua mahitaji yako haya na kuwa nayo. Mimi nikija madhabahuni nashika. Nikiwa kule nyumbani nafanya nini? Nasemesha. Alafu nao umebakia na mahitaji yako mangapi? Yale matatu kule. Ukilala wakati unaenda kulala, unaambia Mungu na mahitaji yangu haya nayataja. Alafu kama tena asubuhi unasema tena Mungu na mimi na mahitaji yangu haya. Mchana leo unatembea tembea unaweza ukamkumbusha tena Mungu. Sio kwamba anasahau, ila ametuambia tumkumbushe. Fanya. Tufanye nini? Sasa mtu ambaye unatakiwa nani umkumbushe, wewe sasa umelala. Unafanya kitu kinachotokea. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, Mungu akubariki. Wanaelewa nani? Mgani kama unaelewa? Amen. Pigia tena Mungu wako makofi. Pigia tena Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo marafiki wanaweza wakawa sehemu ya kufanya ulale. Umesikia hapa kwamba ukipanda lazima uvune maradufu. Ukaenda kumsimulia rafiki yako kule, atakuingizia vitu ambapo kile kitu nakiachia pale pale, umelala. Bwana Yesu sana. Na ukifuatia sana watu wale wengi waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa wana muda wa kutulia kama wao binafsi. Bwana Yesu sana. Wana muda wa kutulia. Lakini wengi leo wamekuwa hawana muda wa kwao wa kutulia hata kumtafakari Muumba wake. Yaani ni muda wote tu, ni muda nini? Ni muda wote tu yuko tu nani, yani akitoka Facebook akisikiliza mahubiri, amesikiliza mahubiri nini. Sasa utakishika kipi? Utaacha kipi? Jiwekee ratiba, jiwekee nini? Jiwekee Ratiba, hata vyakula vyenyewe ukila bila mpangilio tumbo litakuuma. Kwa sababu gani? Umechukua nani mahindi ya kuchoma umekula, umechukua karanga za kuchemsha umekula, nani umekula. Hujakaa sawa nani, hujakaa sawa hapo tena umeanza kuchukua nani na matikiti umeweka. Hujakaa sawa tena umechukua na muhogo umeweka. Hujakaa tena umechukua na kiazi cha kuchemsha umeweka. Patakuwa kuna utaratibu, muulize daktari pale, atakwambia jinsi gani utakuwa na matatizo kwenye tumbo. Eti daktari yuko ni sawa? Sio sawa. Kwa sasa hata mpaka tumbo ni mfumo, tumbo ni linachanganyikiwa nafanya. Mwanzo sana. Ni ngapi hapo umeenda kwenye sherehe pale imepangiliwa ile menu alafu ukala tumbo likauma. Hata liumi kwa sababu waliopika yule wana akili ya kupika. Unajua hiki kinakaa hapa, hiki kinakaa hapa, hiki nani, hiki nani, hiki kinakaa, hiki kinakaa, hiki kinakaa. Ndio maana wanafika pale wanakupa, wanakupiga na starter pale, wanakupiga nini? Wanakupiga nini? Ile ni kukuhurumia wewe, labda unaweza ukawa nani ukasema kwamba ili niweze nani, ukashinda na njaa, ukashinda nini? Kwa hiyo ile starter inaenda inanyosha utumbo, inanyosha nini? Sasa unasema mimi starter sitaki, naenda unavamia tu kule. Wakati unaanza kuuma na tumbo kwa sababu utanua ule utumbo ghafla, akatakuwa umekunja kuka. Mwambie usiruke starter, usiruke. Jipige makofi kama unanielewa. Jipige tena makofi kama unanielewa. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo pointi yetu usiogope, pointi yetu kile utakachopanda lazima utavuna maradufu kwa jina la Yesu. Sema nitavuna maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na jambo kipande cha pili sasa, nataka kuambia kwamba jambo lolote unalolifanya kwenye hii dunia ni kwamba unapanda. Hebu mwambie zako unapanda. Hebu rudia tena, sema unapanda. Rudia tena, sema unapanda. Sema tena. Kwa hiyo jambo lolote unalofanya nini? Unalofanya unapanda. Ukipanda mazuri unavuna mazuri. Ukipanda mabaya unavuna nini? Unavuna mabaya. Kuna bwana mmoja alipita mahali akakuta pameandikwa na kula tu mjukuu wako atalipa. Ambia kula tu mjukuu wako atafanya nini? Atalipa. Na bwana zile kwa nauma akasema, ni kweli huu ni muujiza huu. Ni muujiza. Basi akaenda pale akaagiza menu yake vizuri pale, akala akala akashiba. Yaani akashiba akawa anaondoka. Anamwambia bwana, mbona unaondoka tena bila kulipa? Akasema nimesoma pale imeandika kwamba kula tu mjukuu atalipa. Akasema pale tulivyoandika ni kweli, ni kweli. Hata wewe tunayekudai hela tunayekudai sio ya kwako, tunakudai ya nani, ya babu yako tunakudai. Kweli ile tunakudai wewe sio ya chakula ulichokula wewe, tunakudai cha babu yako. Tunafanya nini? Kwa hiyo leo hii chochote unachokipanda, chochote unachokipanda unamwachia madeni wajukuu. Na wengi leo mapito tunayopita huu msingi uliotengeneza ni mababu zetu. Bwana asifiwe sana. Isaka tunasoma pale Isaka kwamba alipanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100. Kuvuna vile vipimo 100 ni msingi aliotengenezewa na baba yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe leo chochote unachokifanya, mwambie chochote unachokifanya. Bwana kusema sema chochote unachokifanya. Sema tena, angalia usije kuwatengenezea madeni. Rudia tena, sema angalia usije kuwatengenezea madeni wenzako. Sema tena usije kuwatengenezea. Kwa hiyo ukivuruga hapa sasa hivi, ukivuruga unaweza kuwaachia madeni watoto au ukaachia madeni wajukuu. Kwa hiyo vijana wanatembea kwenye utumwa ule ule, kwenye utumwa. Kwenye utumwa ni ule ule. Unapita, unapita, unapita. Lakini tunaona kabisa kwamba kama watu waliotangulia kama Nuhu, nakwambia kwamba akawa mkulima, akalima mashamba, yaani akavuna vyakula mpaka akalewa, akakaa mpaka na uchi.
Jinsi ambavyo walifanikiwa. Leo tujaribu tujiulize kwamba kwa nini hatufanikiwi? Kila mmoja tujaribu kujiuliza kwamba kwa nini hatufanikiwi? Sasa vuta hatua mbele hapo, watu wawili watatu waliokutangulia, je, walifanikiwa? Bwana Yesu sana. Sasa kama Yesu anasema walipolala, basi mimi na wewe ndio wakati wa kuamka sasa. Kwa kupitia kwetu, basi ikawe ni sababu ya kuhakikisha kwamba hata wajukuu wetu hawadaiwi. Kwa nini hawadaiwi? Maana tumefanya vyema, tumefanya mambo ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu sana. Tumefanya mambo ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza Mungu. Hebu sema tena, kumpendeza Mungu. Hebu sema tena, ya kumpendeza Mungu. Tukifanya vitu vya namna hiyo, nataka nikwambie kwamba tutafanikiwa kwenye maisha yetu. Unajua hilo? Pigie tena Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi, sema tutafanikiwa kwenye maisha yetu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mtu mwema huwaachia wana wa wanaye ulisi, ulisi. Mtu mbaya huwaachia wana wa wanaye mateso. Leo hii Bwana Yesu ulisema umetulipia deni pale msalabani ili tusidaiwe tena. Kila deni la babu, kila deni la babu, Bwana Yesu umeshanilipia. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ukombozi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Roho ya mateso toka kwa jina la Yesu. Roho ya mateso toka kwa jina la Yesu. Roho ya kulisi magonjwa toka. Roho ya kulisi laana toka. Roho ya kulisi mauti toka. Roho ya kulisi mauti toka. Sema fire kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Ndio maana ukiwa unaishi hapa duniani usimuonee mtu aina yoyote. Usimuonee. Usimuonee mtu wa aina yoyote, usifanye nini? Usimuonee. Nenda kwa haki. Mwambie mwenzako nenda kwa nini? Nenda kwa nini? Ukimwonea mtu, wajukuu wako watakuja kuonewa na wenyewe. Wewe leo unaona unaonewa onewa, babu yako alikuwa anapewa kazi ya kunyonya watu damu. Alikuwa anaonea watu kweli kweli. Sasa unaona na wewe unakuta unakuwa ni mtu wa kuonewa tu. Hebu sema nakataa hizo roho za kuonewa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kulisi maroho ya kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho ya kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Unakuta babu yako alikuwa ni mdhulumaji. Leo unashangaa tunadhulumiwa tu. Yaani mtu unamwona mbona ni mwaminifu, lakini unashangaa wengine anawalipa lakini hawakulipa kwa sababu una roho ya kudhulumiwa. Una roho ya kufanya nini? Una roho ya kufanya nini? Una roho ya kudhulumiwa. Lakini ukiamka kwenye usingizi unasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda nini? Konde lake, panda ngano. Alafu kaja juu yake alipolala. Naye adui kumbe anakuvizia wakati unafanya nini? Sema nakataa wananivizia wakati nimelala, ninawafyeka fyeka kwa jina la Yesu. Sema nawafyeka fyeka kwa jina la Yesu. Sema nawakatalia mbali. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Nakataa roho ya usingizi. Sema nakataa roho ya usingizi. Sema nakataa roho ya usingizi. Sema nakataa. Sema iniachie kwa jina la Yesu Kristo. Unajua ukisumbuliwa na usingizi utakuwa mtumwa. Kwani? Utakuwa nini? Mtumwa. Utakuwa hauna msimamo. Unaweza msimamo. Wakwambia kwenye nyanya zinalipa, umekwenda. Wakwambia nani mapera yanalipa, umekwenda. Wakwambia kwenye nani kwenye mchele, yaani umekwenda. Huna msimamo. Ni roho ya utumwa, roho ya nini? Unakuta mtu mmoja anakwambia ameshafanya kazi 10, halafu maisha yake bado yako vile vile. Ni roho ya utumwa. Roho ya nini? Roho ya nini? Sema leo mimi naikemea. Toka. Rudia tena. Mbona Isaka akapanda kidumu kimoja akavuna kidumu 100? Sasa tujiulize, huyo Mungu aliyokuwa na Isaka ndio Mungu tunakuwa naye leo. Kwa nini asifanye kitu? Mbona Yesu aliwalisha mikate ile nani, akalisha watu maelfu ya watu akawalisha. Kwa nini leo ishindikane? Yaani katika sisi watu ambao tumeokoka tusiwe yaani ni watu eti wa kufikiria jambo la chakula. Sio Unaona ni sawa sisi watu ambao tunaweza kufikiria mambo ya chakula, unaona ni sawa? Bwana Yesu sana. Ni lazima tutoke kwenye usingizi, mwambie tutoke kwenye usingizi. Nini? Tutoke kwenye nini? Tutoke kwenye nini? Tutoke kwenye usingizi. Bwana Yesu sana. Ukifuatilia unakuta kwamba kanisa lingine kwamba kila mwezi wanakuwa wanachanga chakula kwa ajili ya mchungaji. Kwa ajili ya nini? Wanachanga sana. Lakini hapa huwa hatuchangi. Lakini mchungaji wenu si kosa nini? Pigia Mungu wako makofi. Unakuta kila siku nani wanasema huyu wameweka makundi makundi, wanawekeana nini? Wanawekeana zamu, wanawekeana nini? Ni wanawekeana zamu. Lakini mimi hapa hamna. Tena mimi ndo na mimi napambana hapa, nasaidia watu. Nasaidia nini? Nasaidia nini? Nasaidia au sisaidii? Mara ngapi ambao tumegawa michele hapo, watu wakabeba wakapeleka nyumbani. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba kuna vitu kama watu wa Mungu tunataka kuvifahamu haki zetu. Fahamu? Hebu sema nifahamu haki yangu. Utakuwa na sababu ya kudai mbele za Mungu. Utakuwa na kitu cha kumsemesha Mungu. Lakini kama hujafahamu kitu fulani kwamba ni haki yako, nataka nikwambie kwamba utaonewa, utatafuta kwamba kuna nini, kwamba labda ni shida hii, labda ni shida hii, lakini kumbe sio shida hii, ni kwa sababu hujajua haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi na wewe hatutaki kuishi maisha ya kubahatisha. Sema hiyo roho ya maisha ya kubahatisha mimi naikemea na naikataa kwa herufi kubwa, naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyokutengenezea maisha ya utumwa, iwe kwenye ndoa amekutengenezea maisha ya utumwa, iwe kwenye kazi, umefanya kazi kidogo hujakaa sawa, umeondolewa. Umefanya kazi kidogo umegusa, bado unataka kufurahia furahia, tayari umeondolewa. Hiyo ndio ya utumwa. Unatakiwa kuikemea kwa herufi kubwa, unaiapisha kwa jina la Yesu, unaiambia huna mamlaka kukaa na mimi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unaivunja hiyo nguvu, unashangaa unaanza kutembea kifua mbele. Sema imevunjika, imesambaratika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakemea nasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie kwamba shida ni usingizi, shida ni nini? Sio sawa kama watu wa Mungu, unashangaa mko madada, mko labda saba, wote kwenye ndoa mnaonewa, sio sawa, sio nini? Sio nini? Sio sawa. Wote unashangaa wote wameolewa, wameachika. Sio sawa. Hiyo ni nguvu ya kupambana nayo. Mtakiwa hata mwingine mnajikusanya, mnajifunga kisawa sawa pale, alafu mnatafuta na sadaka, alafu mnaleta kwenye madhabahu. Muone kama hiyo nguvu itavunjika. Sema inakatika kwa jina la Yesu Kristo. Sema inakatika kwa jina la Yesu Kristo. Sema inakatika kwa jina la Yesu Kristo. Nimekutana na mama mmoja anasema kwamba ana watoto vijana watano, alafu wote hamna anayetaka kuoa, hamna anataka. Mara anataka wajukuu hamna, mara anataka wajukuu hamna, mara anataka wajukuu hamna. Hamna. Yaani akimwelezea yule mama, yaani kama vile mtu anakwambia nakupeleka gerezani. Akiambia jambo la kuoa. Sio sawa, sio nini? Sio nini? Sio sawa. Ni lazima misingi ya namna kuikabili kisawasawa. Usingizi wa aina yote ya kipepo lazima tusababishe. Tukamwombea leo huyo mama tukakubali, mpaka sasa watatu wameshaoa. Yaani bado wawili. Bado. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinashika watu, vinashika nini? Vinashika watu. Wewe unaweza kuona tu kwamba ni akili yake yeye, lakini kumbe sio akili yake. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana nataka kuambia kwamba mimi nitasimama kwenye zamu yangu kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitayumba, sitafanya, sitayumba. Mimi nakuombea usiku na mchana, nawaombea wote usiku na mchana. Lazima natamani sana kuona wote tunafanya nini, tunafanikiwa. Na kuona maisha ya mtu hapo chini, mimi naumia sana, naumia sana, naumia sana. Au mtu anateseka kwa ajili ya jambo la chakula, mimi naumia sana. Sio sawa, sio sawa ni kabisa. Yaani sio sawa, unajua sawa, yaani sio sawa, sio sawa. Yaani mimi na wewe kufikiria kwa habari ya chakula sio sawa. Inatakiwa iwepo stock pale, iwepo. Iwepo nini? Ni kitu cha msingi sana. Yaani haiwezekani wewe, yaani unaamka asubuhi, yaani ukanunue unga, ndio ukanunue kama unataka mchele, ndio ukanunue mchele, ndio ukanunue vitunguu, ndio wakati mpaka unachanganya, mpaka unaacha unaanza kuchanganya, unaanza kuongea mwenyewe barabarani. Lakini kumbe wakati mwingine tu ni kuto kutambua haki yako. Kutambua nini? Unajua Kama 10. Vitu kama nini? Alafu vyote unataka vichukue papo kwa papo. Sio ilikuwa basi. Cha kwanza kinahitajika nini? Wapishi wana gesi moja, pana mafuta, pana nyanya, pana kitunguu, pana chumvi, pana karoti, miko, eh? Tule mwingine, eh?
Mafuta.
Na pana mboga hapo hapo. Kama unataka kula mchele au unataka kula ugali nani, havijafika 10. Alafu vyote utavichukua kwa nini? Eh? Yaani vyote utavichukua kwa wakati? Mwambie sasa, wewe unaona sawa? Basi umekwama, angalia vitu vya dini, vitu hata kama vitatu vya msingi, hakikisha vimefanya nini? Vimekuwepo. Lakini ukilazwa, ufanya nini? Ukilazwa. Nataka nikwambie kwamba kinachotokea hamna hata kimoja katika moyo. Hapana. Mwambie zako sio sawa, sio. Mwambie tena zako sio sawa. Mwambie tena zako sio sawa. Mwambie mwenzako tena sio sawa. Mimi nimewahi fanya kazi ya kutengeneza nani, kazi ya kujifunza kwenye ya garage. Nimekaa karibia mwaka mzima. Na kilichonifanya mimi nitoke, mimi akili yangu inafundishika. Nafanya? Nimefanya ile kazi ya kutengeneza magari mwaka mmoja, siku moja tu nilikuwa nimeenda pale na nini, tumeenda kutengeneza gari Kijenge. Tulikuwa kule tumeenda kutengeneza, tumefungua engine pale. Nani hapa nani nini? Mafundi wetu wakuu wanasema ngoja tuende tukachukue vifaa. Aliondoka toka saa 2 mpaka saa 7 kule yani hajarudi. Kwa hiyo tukabakia pale subiri tusubiri. Sasa mimi mfukoni nilikuwa na shilingi 100. Kwa shilingi ngapi? Nilikuwa na shilingi 100. Sasa nikaumwa na njaa kweli kweli, nikaumwa na njaa kweli kweli, njaa ile sio ya kawaida ile. Mpaka unasikia utumbo unatetemeka, ilikuwa kuna baridi kweli kweli. Sasa watu ambao kama wamenani wanaelewa leo pale Kijenge zamani palikuwa kama unataka kupanda Kijenge palikuwa kuna lifti kubwa kweli kweli. Ilikuwa kama ilifikia kanisa sijui ya KKKT na kulikuwa na lifti kubwa kweli. Alafu pembeni palikuwa pana banda la chakula. Pana banda nini? Basi nikatoka kule nani Kijenge ya juu kule nikashuka kwa mguu, nikashuka kwa mguu. Nikafika pale nikaingia kwenye ile banda la chakula. Hiyo ilikuwa 2005, 2005. Basi nikakuta pale watu wanaagiza chakula. Na chakula kilikuwa kinauzwa shilingi 300. Shilingi ngapi? 300. Alafu unapata kuna wanakuambia weka mixer, weka nini? Yaani unakuwa nani, yaani unakuwa nani, maaba ilikuwa wanasema maaba ilikuwa shilingi 200. Kwa shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 200. Basi kaenda pale ni mzee anapakua pale vyakula, anapakua, anapakua. Sasa kwa sababu sina hela nikavizia kwanza ile foleni iishe. Foleni ikaisha, basi nikamwambia akasema, nani mzee? Bwana samahani, mimi nasikia njaa kweli kweli, ila hapa mfukoni ni shilingi 100. Akasema, ah, bwana mimi chakula mimi nakupa. Chakula mimi nafanya nini? Nakupa, leta hiyo shilingi 100. Chakula mimi nafanya nini? Ila kazi yote ambayo unaifanya hata kula unashindwa, hiyo kazi haifai, achana nayo. Sasa kama kula inakuwa je mavazi, je kuweka malengo mengine, mimi nikaweka kichwani. Mwezi mmoja nikaacha ile kazi. Nikaacha nini? Sasa unakuta mtu mpaka anazeeka yani ameng'ang'ana tu, amekomaa tu, amekomaa tu, amekomaa, amekomaa tu. Lazima utakuja kuteseka kwenye uzee. Lazima uangalie kwamba hii kazi inaifanya ina tija. Ndio kwa sababu angalia hiyo kazi, muulize hiyo kazi ina tija. Bwana sio sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo mimi nikaacha ile kazi, hamna mtu aliyejua kwamba nimeacha kwa sababu gani. Ndani ya mwezi mmoja mimi nilikuwa nani nikakuta pale nikamwambia, nikasema, nikamwambia yule mjomba wangu, hii kazi mimi siitaki, nikamwambia nikopeshe nauli tu hapo, mimi nirudi nyumbani kule, nikaendelea na biashara zangu, hela nitakurudishia. Basi akasema hebu tulia, tulia, hebu tulia kwanza, hebu tulia kufikiria. Tukakaa pale ndio tukabuni kitu kingine kinaitwa saluni. Sasa tulia muda tukisema twende huko. Lakini nataka nikwambie kwamba kama mtu wa Mungu usikubali kulalala. Usikubali kufanya nini? Usikubali kufanya nini? Usikubali kutembea kuendelea kulipa deni la babu yako wa maisha ya tabu. Lazima tuikatae kwa herufi kubwa.
Hapa. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unajua Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kukuinua juu. Mng'ang'anie huyu Mungu kama una akili nzuri, hata kama watu wengine hawajaelewa hiyo unachokifanya, wewe ng'ang'ana, sema kitaeleweka hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na watu ili wamfuate huyo Mungu wako ni lazima waone amefanya nini. Kama hawajaona amefanya nini, ni ngumu sana hata kushawishi hata ndugu mdogo wako, hata ndugu zako, ni kazi kubwa kuwashawishi. Lakini akifanya kitu kwenye maisha yako, nataka nikwambie kwamba watakuheshimu tu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukienda mahali popote, ukienda mahali popote, ukienda mahali popote, ni lazima uoneshe wale watu kwamba una Mungu. Una nini? Una nini? Una Mungu. Hebu pigie tena makofi. Pigie tena makofi. Ukienda kama kitabu cha Luka ile sura ya 8 ukaanzia mstari wa 4, Yesu kuna kitu pale anatufundisha. Alafu nikitoka hapo niende nipeleke sasa kwenye msingi wangu moja kwa moja, alafu tuanzie pale tukamwombe Mungu. Kitabu kile cha Luka anajaribu kutuelezea habari ya mpanzi. Hebu sema tena mpanzi. Hebu sema tena mpanzi. Sema tena mpanzi. Sema alienda kupanda mbegu njema. Hebu sema tena mbegu nini? Njema. Alafu kuna zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, na zingine zikaanguka kwenye mwamba, kuna zingine zikaanguka kwenye miba. Mwamba wapi? Nani zikaanguka kwenye miba. Anasema za kwenye mwamba pale zile zikashindwa kuna nini? Zikashindwa kustawi, zikashindwa kustawi kwa sababu mizizi ikashindwa kwenda wapi? Chini. Alafu akasema hizi za kwenye miba hizi, zikashindwa kuna nini? Zikasongwa songwa. Zikafanya nini? Sema tena, zikafanya nini? Kuna watu wanaweza wakawa wamekuzunguka wanakusonga songa kukuzuia kufanikiwa. Wakawa kama miba. Wakawa kama nini? Wakawa kama nini? Wakawa kama miba. Wewe usifikiri miba hii ya nani, miba ya porini. Watu wanaweza kama nini? Miba. Na akili ya mtu inaweza kuwa kama nini? Mwamba. Kusoma mstari wa 4. Yesu anasemaje?
Luka 8 mstari wa 4. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, akisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa udongo. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyo ni Yesu anatuelezea habari ya nini? Ya mpanzi. Na hapa tunaangalia kama mambo manne. Hebu sema tena mambo manne.
Mambo manne.
Ameeleza udongo mzuri umekuwa mwishoni, umekuwa udongo mzuri umekuwa mwishoni, umekuwa mwishoni. Alafu kuna mwamba, kuna njia na miiba. Anasema hizo kwenye njia zipo na nini? Zikafanya nini? Zikafanya nini? Ndio kwa hiyo kuna watu wanaweza kukuzunguka kila mpango wako wanaukanyaga. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanaukanyaga. Sasa kwa hiyo ili tufanikiwe, ndio maana nataka kusema kwamba jambo la kwanza, simama kwenye zamu yako. Simama kwenye nini? Simama kwenye zamu yako. Na ili kusudi lingine tena tufanikiwe, tunahitaji kuwa na imani. Hebu sema tena imani.
Kuwa na imani.
Hebu sema tena kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Yaani amini maombi unayoomba, amini kwamba Mungu atafanya kitu. Lakini kama una imani tena hapo kwa unaomba, lakini kwamba kunachotokea tena ni kile lile jambo unalofanya, yaani kulikatia tamaa. Kulikatia nini? Kulikatia tamaa. Sasa jaribu kujiuliza mimi na wewe, mimi na wewe. Tumepanda vingapi vimeota?
Yesu sana. Ile biashara unapowekeza mtaji ni mbegu. Ni nini? Unapolima shamba, unapoitupa pale, ile ni mbegu. Kwa hiyo inatakiwa izae kwenye udongo mzuri pale, kuna ilikuwa na udongo mzuri pale, ilizaa ngapi?
Mia moja kwa mia.
Moja kwa, alafu ikaja ngapi? Ilijiongeza.
Iliongeza.
Soma, unasemaje hapo? Eh? Nani kwenye ile mbegu ilizo kwenye udongo mzuri.
Moja kwa
Nyingine zikaanguka kati ya miiba, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa mia.
Ehe. Zikamea, zikazaa moja kwa mia.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Alipokuwa akinena haya, alipaza sauti akisema, na asikie. Yaani ndio mwenye masikio na nini? Asikie. Lakini alipopanda kimoja alinukuu, Bwana Yesu alinukuu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 na mstari wa 12 pale. Isaka akapanda kipimo kimoja akavuna vipimo vingapi? 100. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba mpango wa Mungu hapa sasa ni kwamba wewe hapa kila utakachotia mkono wako kizae kimoja kitoe vitu 100. Kwa nini leo haitokei? Muulize mwenzako, kwa nini leo haitokei? Mtikise mwambie, kwa nini haitokei Bwana? Bwana Yesu. Sasa hapo chini ndio anaanza kueleza kwamba ni nini shida, anaanza kuelezea kwamba kwa nini ni shida. Ni wale watu wanalisikia neno la Mungu, wengine kuna wengine shida, wanasikia neno la Mungu, anashangilia, anasema anashangilia. Akitoka hapo umbea hapo nje. Kwisha. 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 Akwisha nini? Lakini kuna mwingine anatoka na hili neno wiki nzima yuko nalo, yuko na kwa nini lisizae? Yaani kuna wengine hapa leo wanatoka wameshika mimba, na kuna wengine watatoka hapa leo, watatoka hapa hamna, hamna, hamna. Sema nashika mimba kwa jina la Yesu Kristo hai. Pigia Mungu wako makofi. Kwa hiyo nafikiri mbegu inaweza kuzaa bila nani? Si nani ife kwanza tena. Ifanye nini? Ife kwanza alafu ndio ifanye. Mwambie wenzako na wewe usipokufa kwanza, mwambie ni ngumu kuzaa. Ni ngumu kufanya. Utatoka tu na mitazamo yako, utatoka na nini? Na mpango wa Mungu ni mzuri kwenye maisha yako. Mwambie sasa mpango wa Mungu ni mzuri kwenye maisha yangu. Rudia tena, sema mpango wa Mungu ni mzuri kwenye maisha yangu. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nawashinda maadui zetu kwa jina la Yesu. Sema nawakanyaga waganga wote. Sema nawakanyaga wachawi wote. Sema niachie. Sema tena niachie kwa jina la Yesu. Sema niachie. Sema tena niachie. Jipigie makofi. Sema unaniachia kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena unaniachia kwa jina la Yesu Kristo. Sema halali mtu hapa. Rudia tena, sema halali mtu hapa. Sema tena halali si mtu hapa. Sema nakataa kulala kwa jina la Yesu. Sema nakataa kulazwa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kulazwa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Twende soma mstari wa 11.
Na huo mfano maana yake ni hii:
Anasema na huo mfano maana yake ni hii:
mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao,
Wale wa karibu na njia ni wale wasikiao,
kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao.
Ni wale wanaolisikia neno la Mungu, alafu anakuja Ibilisi. Anakuja nini? Hebu sema tena, anakuja Ibilisi analiondoa. Anafanya nini? Kwa hiyo unakuta mwaka kwa mwaka unakuwa vile vile, kwa sababu kila kizuri kikiingia Ibilisi anaondoa. Sema nakataa kuondolewa mimi kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa kuondolewa mimi kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Lile jambo unaloliamini hakikisha umelisimamia, asiwepo mtu aina yoyote wa kukuondolea hayo mawazo na hiyo mipango. Sema inatokea. Sema inatokea. Jipigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea.
Wasije wakaamini na kuokoka.
Wasije wakaamini na kufanya nini?
Na kuokoka.
Na kuokoka. Kwa hiyo Ibilisi anakuondolea ili usiamini. Ukishaamini, maana ukishaamini tu kwamba jambo litatokea na kweli litatokea. Nani? Litatokea. Wewe ondoa, sema nakataa kuibiwa. Sema nakataa kulazwa. Sema nakataa kulazwa. Sema lazima nitembee kwa ujasiri. Jipige makofi, sema tutaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Twende mstari unaofuatia.
Na wale wa 13.
Wa 12.
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo kulipokea lile neno,
Ndio. Anasema wale kwenye mwamba wanasikia neno, wanalipokea, walikatai, wanalipokea.
wanalipokea kwa furaha,
Wanalipokea kwa furaha, wanashangilia kabisa.
nao hawana mizizi, huamini.
Maana hawana mizizi. Hebu sema tena, hawana mizizi.
Huamini kitambo kidogo,
Uamini kitambo kidogo,
na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
na wakati wa kujaribiwa, sema na wakati wa kujaribiwa ufanya nini? Ufanya nini? Yaani tunasikia tunasema jamani, leo tumebarikiwa, yaani tumebarikiwa. Lile neno kwa nini, kwa nini, kwa nini? Tumebarikiwa kweli kwa nini? Sasa kwenye kubarikiwa usishie kubarikiwa, lazima mtoto azaliwe. Sema tena mtoto azaliwe. Rudia tena, sema mtoto azaliwe. Sema lazima mtoto azaliwe. Kama kipimo kimoja kikazaa vipimo 100, sema itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa dabodabo, ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anasaidia watu. Sema ananisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema ananisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuyumbayumba. Sema roho za mahangaiko, roho za kutokuwa na mizizi nazikemea kwa jina la Yesu. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Malizia mstari.
Mstari wa 14, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali.
Anasema wale kwenye miiba ni wale watu wamelisikia neno la Mungu, anasongwa na shughuli na mali. Fanya. Sasa unakuta mtu amesongwa na shughuli hata mali hana. Ila amesongwa na nini? Njoo kwenye ibada katikati, uko kazini, uko nini? Uko kazini. Lakini kesho unakuta hata mchango wenyewe kutoa umeshinda. Na uko wapi? Sasa. Alafu mtu ambaye yeye hajaenda kazini, kwenye ameenda tu kazini alafu akawahi kwenye ibada hapo, mchango nini? Bwana Yesu sana. Nataka kuambia kwamba shetani akitaka kuharibu maisha yako ni anakupa ubize ambao hauna matokeo. Anakupa ubize ambao hauna nini? Ambao hauna matokeo. Lazima kuna vitu vingine tuvikatae kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mimi toka nimeanza kumtumikia Mungu, nataka nikwambie kwamba sijaiona Mungu ameniacha kabisa. Sijai kuona Mungu mahali popote afanya nini? Ameniacha. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata kwako wewe mwenyewe hapa, Mungu uliyomchagua hata kuacha. Wewe nyenyekea mbele za Mungu, Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuinua na maisha yako hayatakuwa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Twende mstari wa 15.
Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa Yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Bwana Yesu sana. Wanalisikia neno kwa unyofu wa moyo wao, wanalishika na kulitendea kazi kwa bidii, wanazidi kuzaa. Hebu sema tena, mtazaa. Hebu sema tena, mtazaa. Hebu sema tena, mtazaa. Sema tena, mtazaa. Jipigie makofi, jipigie tena makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tena, tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa. Sema tena, tunafanikiwa. Bwana Yesu sana. Ndio maana nikakwambia kwamba ukiona mambo yanakwenda kwenda, tunasoma habari ya Isaka, yuko mtu ambaye alitengeneza nini? Njia. Sasa leo hapa wewe ukawe ni sehemu kwa kutengeneza njia kwenye familia, ukawe ni sehemu ya kutengeneza njia hata kwa watoto wako, ili wasidaiwe. Wasifanye nini? Wasidaiwe. Kwa hiyo angekuwa mtu ambaye ametengeneza vizuri, hata wewe unapata kipimo kimoja, mambo yanatokea haraka haraka. Yanatokea nini? Yanatokea haraka haraka. Unakuta kuna wengine wametokea familia, bibi alikuwa mchawi, baba alikuwa mchawi. Sasa leo ile utoto wako, yaani pana kazi kweli, pana nini? Pana nini? Hii pana kazi. Unaweza kushangaa mtu babu alikuwa anafanya tu vibarua, anafanya nini? Anafanya vibarua tu. Kwa hiyo nataka kwamba hata leo wewe kusimamisha kitu, ukianza kwa kitu unasema ni afadhali nikatafute tu kazi. Unatembea akili sana sababu na hata mimi, yaani hutaki kujisimamia kazi yako hutaki kujisimamia. Ukianzisha tu, yaani huko pale kwenye ile kazi na ni biashara yako, lakini akili yako ni kwenda kutafuta kazi. Sasa hii kazi itakuwa na ufanisi? Haiwezi. Bwana Yesu sana. Na siri nyingine mimi nakupa siri nyingine. Wakati umeshaenda benki? Benki umeshaenda, nyosha mkono, umeshaenda benki. Hata kama ulikuwa una akaunti labda umeenda tu umemsindikiza mtu, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, umeenda benki. Umekuja hapa yeye kaja kwa benki. Umefika benki kwa pana kelele? Eh? Unaweza kufika benki kwa pana kelele? Bwana Yesu sana. Kuna kingine kinachowazuia watu kushika hela, kushika shida ni kelele. Mahali popote ambapo pana kelele, hela haikai. Bila kuweza kuja. Hela ifanye haikai. Ndio maana wengi sana waliokuwa wenyewe wenyewe wamekwenda kweli kweli, kwa sababu hamna kelele, hamna nini, hamna kelele. Kwa hiyo mahali popote pakiwa na kelele, kila siku ni makelele. Nataka nikwambie kwamba hela haikai, hela inataka utulivu. Nataka nini? Nataka nini? Na hata kanisa lenye lote lenye migogoro, nataka kwamba baraka zinachelewa. Baraka zinafanya nini? Lakini mahali popote pakiwa na amani na furaha, nataka kwamba mwambie wenzako, hela inakaa na hela kwa kupanga mipango inatimia, sema inafanikiwa. Ndio maana shetani anachokifanya ni kuleta migogoro mikubwa sana kwenye ndoa ili wasimiliki uchumi. Hata ndugu tu wakiungana ungana tu hivi lazima wakosane. Wanafanya nini? Ili hela ifanye nini? Ukikuta watu wamejipanga, wanasema kwamba wanaweka kwa kikundi, wanasema kwamba wanaweka mipango mikubwa pale, inawekwa inashushwa pale mipango kweli kweli. Unashangaa dakika chache wamevurugana. Wakishavurugana na ile yote inasambaratika. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuwa na hela, kuwa na nini? Umiliki hela, uweze kuweka hela ndani na iwekeke, mwambie chunga sana kitu kinaitwa kelele. Hebu sema tena kelele. Hebu sema tena kelele. Mahali popote hivi, mahali popote pale ambapo hamna kelele, hata pesa kwa kidogo namna gani inatosha, inabaki. Inabaki. Lakini mahali popote penye kelele, na nikwambia kwamba pesa haikai. Haikai. Kabisa. Hata biashara yoyote ile, ukiwa na biashara yoyote, mkawa na migogoro na watu, na migogoro na watu, na hiyo migogoro ina haki, hiyo biashara haiendi. Ifanye? Haifanyi nini?
Haiendi. Lakini unaona Isaka alifanikiwa, na ingia kwenye kipande cha Isaka. Isaka alifanikiwa kwa sababu baba yake hakuwa na mgogoro na mtu wa aina yoyote, na kila kitu alifanya kwa uhalali. Ndio maana ikawa rahisi sana hata mtoto wake kustawi na kufanikiwa hata kwenye nchi ya ugeni, kufanikiwa kiurahisi kweli. Kwa hiyo na sisi ili kufanikiwa kiurahisi kweli kweli, basi tujitahidi sana kwamba kwa kila jambo lolote ambalo tunalifanya tuhakikishe kwamba linafanyika kwa amani na kwa furaha. Usimuone mtu wa aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu una hela, unakata tu kipande cha mwenzako tu, unakata tu kipande cha mwenzako cha ardhi, kwa sababu una nini? Una hela. Kwa sababu una biashara, basi unafika mahali unaanza kuwa zulumu hata watu. Na kuambia kwamba hiyo biashara ifanye nini? Haiwezi kufanikiwa. Sema haiwezi kufanya nini? Haiwezi kufanya nini? Sema tena haiwezi kufanikiwa. Sema tena haiwezi kufanikiwa. Lakini ili kusudi ifanikiwe, sema tena ili kusudi ifanikiwe. Sema tena ili kusudi ifanikiwe ni lazima kila kitu. Sema tena ni lazima kila kitu kifanyike kwa amani. Twende Mwanzo 21. Mwanzo 21. Mwanzo 21 nisomee mstari wa 30. Mwanzo 21 nisomee mstari wa 30. Panasemaje?
Mwanzo 21 mstari wa 30. Akasema, hao wanakondoo wa kike saba utawapokea mkononi mwako, wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliyekichimba kisima hiki.
Amina. Inafika mahali Ibrahim yuko katika nchi ya ugeni kwa Wafilisti kule, akachimba kisima ili kisima kile awe na uhalali nacho, awe na nini? Na uhalali nacho. Ikafika mahali akawapa kondoo wa kike saba. Abimeleki anamuuliza hawa kondoo ni wa nini? Akasema ni mapatano Bwana, kwamba hiki kisima mimi ni cha kwangu. Na yule bwana akapokea. Na kesho na kesho kutwa Isaka anapata changamoto, anakimbilia kule kule ambapo baba yake alishatengeneza msingi. Alishatengeneza wapi? Na ukianzia pale kama ule Mwanzo ule 26 pale mwanzo, ule pale mwanzo Mungu anamwambia Isaka usiende Misri, usiende wapi? Shuka kwa Wafilisti hapo. Kwa hiyo sisi babu zetu wangetengeneza misingi fulani, na nitaka kwamba tungetembea kwenye zile njia ambazo zinatupa, ukigusa tu mambo yanakwenda, ukigusa tu mambo yanakwenda. Kwa nini leo mambo yanakuwa magumu tu? Walizulumu zulumu, walifanya vitu ambavyo havipo. Vitu ambavyo havipo. Ndio maana kila kitu lazima utumie nguvu kweli kweli. Kila kitu lazima upambane kweli kweli. Nataka nikwambie kwa sababu hebu sema leo hii. Sasa watu wamechangamka. Sema leo hii. Sema leo hii. Ninatangaza nguvu ya aina yoyote ambayo ni ya babu inatesa maisha yangu. Naikemea. Naikemea. Navunja maagano kwa damu ya Yesu. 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 Nakataa. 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 Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Wanafanya makubaliano na mfalme wa nani, wa wapi?
Mstari wa 31. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba,
Akapaita pale Beersheba.
kwa sababu waliapa huko wote wawili.
Bwana Yesu sana. Baadaye sasa twende mstari wa twende ile sura ya 26, twende sura ya 26. Nataka nimalizie hapo, tukamwombe Mungu. 26 kuanzia mstari wa 12. Mwanzo 26 na mstari wa 12. Soma.
Mwanzo 26 mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Isaka, ukianzia mwanzo pale unaona Isaka amekimbilia kule kwenye nchi ya nani? Ya Wafilisti. Baba yake alipokimbilia kule, walipomuuliza bwana ni mke wako? Akasema hapana, sio mke wangu, ni dada.
Isaka naye alipokimbilia pale, wakamuuliza, umekuja na mke wako? Akasema hivi, hapana, sijaja na nini na mke wangu, nimekuja na ndugu yangu. Yaani misingi ile vile, yaani inafuatisha vile vile, inafuatisha nini? Kwa hiyo nataka nikwambie leo hii hapa Yesu alichokifanya, akaenda pale msalabani pale, anasema akasema hivi, nimekulipia deni, akasema nimechukua laana. Soma vizuri, soma vizuri. Yesu mwenyewe anasema amechukua nini zile laana, akasema hivi nimekulipia madeni, lakini usipojua kwamba umelipiwa utadaiwa, usipojua kwamba umeondolewa zile laana utatembea kwenye laana. Lakini Yesu tayari ameshafanya nini? Ameshaziondoa. Lakini ni lazima ujue namna ya kusimamisha hoja. Lazima usimamishe nini? Ndio maana anasema leteni hoja zenye, mbona nasema kwa wasiwasi? Amesema leteni hoja zenye, leteni hoja zenye. Sema leo hii nimepata ufahamu, Yesu ameshanilipia madeni. Sema nakataa kudaiwa, sema nakataa kudaiwa. Na akasema amefanyika masikini. Yaani Yesu akasema amefanyika masikini ili nyie msiwe masikini, lakini usipojua utakuwa masikini. Utakuwa nini? Kweli lazima tujue kwamba kumbe tayari huyu Yesu bwana pale alishaniondolea umasikini, alishaniondolea laana, alishaniondolea madeni, nisidaiwe nini tena. Ndio maana akasema njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, akasema mimi nitawapumzisha. Akasema jitieni nira yangu ni nyepesi. Nifanye nini? Sema mizigo ya aina yoyote nayobebeshwa kwenye ndoto, nayobebeshwa na wachawi, sema leo hii hiyo mizigo naitua. Sema tena naitua. Luka juu, sema imekwisha msalabani. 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 Kwa Yesu kuna pumziko la kweli. Sema hiyo mizigo naitupa kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi, sema leo ni leo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kazi napata. Sema kazi napata. Sema nyumba najenga, uwanja napata, tunanunua hapa, tunamaliza hapa, hakuna anayeweza kushinda. Nipige makofi, sema nanunua. Sema biashara yangu inaongezeka, tabiri Bwana. Sema inaongezeka, sitakuwa vile vile, sitakuwa vile vile.